Hello, habari, nakuletea shule 50 bora ambazo zimefanya vizuri kabisa kwenye matokeo haya ya darasa la saba mwaka 2025, na shule ya 50 ikiwa ni Deborah Primary School iliyopo huko Manyara. Faiba Primary School Lindi ikishikiliwa nafasi ya 49 na nafasi ya 48 ikiwa ni St. Joseph Primary School iliyopo huko Kilimanjaro. 47 ni Star Primary School iliyopo Arusha. Nafasi ya 46 ni Citizen Primary School iliyopo Geita. Nafasi ya 45 ni Mungu Bariki Primary School iliyopo Kagera. 44 ni Malaika Primary School ambayo hii iko Dar es Salaam. 43 ni Hidaya Memorial Primary School ambapo hii iko mkoani Lindi. 42 ni St. Joseph Allamano Primary School, hii hapa iko Mbeya. 41 ni Islong Primary School iliyoko huko Arusha. Nafasi ya 40 ni Kwema Primary School ambapo iko Shinyanga, na nafasi ya 39 ni Waja Springs Primary School iliyoko huko Geita. Nafasi ya 38 ni Ellen White Primary School iliyoko huko Dodoma. Nafasi ya 37 ni King Collins Primary School iliyopo huko Morogoro. Nafasi ya 36 ni Wanabundo Primary School iliyoko Mwanza. Nafasi ya 35 ni Ali Hassan Mwinyi Elite Primary School iliyopo Dar es Salaam. Nafasi ya 34 ni Mchele Primary School iliyopo huko Mwanza. Nafasi ya 33 ni God's Bridge Mbalizi Primary School iliyoko huko Mbeya Mbalizi. Good Victory Primary School Iringa ikishika nafasi ya 32. Dimbeni Primary School iliyoko Pwani, hii imeshika nafasi ya 31 na nafasi ya 30 ikiwa ni Fountain Dodoma Primary School iliyoko huko mkoani Dodoma. Nafasi ya 29 ni Nuru Njema Primary School iliyoko hapa hapa Dar es Salaam. Nafasi ya 28 ni Lupa Primary School iliyopo mkoani Morogoro. Nafasi ya 27 ni Gili Primary School iliyoko Kibaha mkoani Pwani. Nafasi ya 26 ni Deira Primary School iliyoko mkoani Manyara. Na nafasi ya 24 Nospa Primary School iliyoko Mwanza. Nafasi ya 23 ikishikiliwa na Mamalilo Primary School iliyoko Njombe. Nafasi ya 22 ni Vixon Primary School iliyoko Mara. Yes, mpaka hapo najua utakuwa unaendelea kufuatilia mtanange huu hapa wa shule ambazo zimefanya vizuri zaidi kwa mkoani kwetu Tanzania. Na sasa tunaendelea kwenye nafasi ya 21. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Nafasi ya 21 ni Sayari Primary School iliyoko Katavi. Nafasi ya 20 bora ikishikiliwa na Johnson Excellence Primary School iliyoko mkoani Shinyanga. Green Lane Primary School iliyoko Mara, hii imeshika nafasi ya 19 na nafasi ya 18 imeshikiliwa na New Vision Primary School iliyopo huko mkoani Arusha. Bunazi Green Acres Primary School iliyoko Kagera, hii imeshika nafasi ya 17. Nafasi ya 16 ni Samandito Primary School iliyoko Geita. Nafasi ya 15 ni Wisdom Primary School iliyoko Kigoma mwisho wa reli. Haya, nafasi ya 14 ni God's Bridge Primary School, hii ni main school iko Mbeya.
Nafasi ya 13 ni Cambridgeshire Primary School iliyoko huko Kigoma mwisho wa leli. Nafasi ya 12 ni Jospal Primary School iliyoko jijini Mwanza. Nafasi ya 11 ni Paradise Junior Primary School iliyoko Geita. Haya, tupo 10 bora na nafasi ya 10 ni Mkoza Primary School iliyoko Morogoro. Nafasi ya 9 ni Poi Primary School iliyoko mkoani Mara. Nafasi ya 8 ni St. Dominic Savio Ngelewala iliyoko Iringa. Nafasi ya 7 ni Rocken Hill Primary School iliyoko Shinyanga. Nafasi ya 6 ni Fahari Primary School iliyoko Tabora. Nafasi ya 5 ni Ndameze Primary School iliyoko huko mkoani Kigoma mwisho reli. Nafasi ya 4 ni Biljit Primary School iliyoko mkoa wa Morogoro. Nafasi ya 3 ni St. Mary's Newala Primary School iliyoko huko Mtwara. Na nafasi ya pili ni Kemebos Primary School iliyoko huko Kagera. Sasa tunakwenda kwenye nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Kibaha Independent Msangani Primary School iliyoko mkoa wa Pwani huko Kibaha. Asanteni sana kwa kunisikiliza.